Grupu lako la damu ni grupu gani dadangu?
Nimelisahau.
Umelisahau. Una changamoto nyingi?
Mm?
Changamoto ni nyingi kichwani.
Hamna.
Umesahau tu.
Nimesahau. Nilipima tu kipindi kile nilipokuwa mjamzito, sijapima tena. Kwa hiyo nimesahau, nikaandika kwenye kadi.
Mtoto wako ana miaka mingapi?
Ah, miaka 4.
Ana miaka 4.
Mm.
Dawa hii umetumia siku ngapi?
Hii wiki ya pili.
Wiki ya pili. Unaizungumziaje wiki mbili? Unaizungumziaje kabla ya wiki mbili?
Wiki mbili, kabla ya wiki 2, kabla sijaanza kutumia hizi dawa, nilikuwa choka, nalala, kimeza zile dawa za hospitali. Nalala, nachoka.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni mfamasia.
Sasa utakuwa unauza duka na unalala au
Nilikuwa najicontrol hivyo hivyo, lakini unajikuta tu muda mwingi unakuwa umechoka. Yaani mwili unahisi ni mzito.
unapiga usingizi? Na wateja hawajagundua kama muda huu bosi kalala au vipi?
Hamna, tunakuwa tuko watatu au wawili siku nyingine.
Kwa mmoja anaweza
Kwa hiyo naweza nikamwambia sasa hivi najisikia kulala, naenda kujiegesha kidogo.
kujiegesha, mwingine inabidi achukue nafasi.
Mm. Eh,
Na mkifanya kwa ushirikiano kunakuwa hakuna shida, sio?
hakuna shida.
Bosi halalamiki. Hamna tabia ya kuchonjeana kwa bosi.
Ah, hamna, yani kwa kifupi pale hiyo tabia haijaanza, sema tunaishi vizuri tu.
Kitu gani umejifunza kwa wiki mbili? Na kitu gani umejifunza wakati unaendelea na shughuli zako za kumeza dawa za hospitali?
Mm. Sijui swali sijalielewa, sijui gumu.
Rahisi tu, huenda labda nimeliuliza katika utaratibu ambayo wewe huwezi kuelewa. Nasema hivi,
Mm.
au lugha nzuri, ni madhila gani umeyapata au ni changamoto gani umeipata wakati unakula zile dawa zako za hospitali? Ni faida gani au ni changamoto gani umeipata wakati unatumia hii dawa ya 4A9? Hii dawa ya 4A9 sasa hivi ni wiki ya pili, si ndio?
Mm.
Ipi yani changamoto ipi, faida ipi? Ndio swali langu.
Ah, changamoto kabla sijaanza kutumia hii dawa, natumia zile dawa ndo kama hivyo nilikwambia, muda mwingi nahisi nimechoka, nalala. Lakini nilipoanza kutumia hizi dawa, changamoto kwanza kazi, huwa situmii dawa kwa wakati.
Hautumii dawa kwa wakati.
Kwa sababu kazini natakiwa saa 1 kamili niwe nimefika, na uruhusiwi kwenda na kitu chochote. Kwa hiyo ilikuwa inanilazimu asubuhi nikiamka nichemshe dawa, naamka saa 11 nachemsha dawa zote nazitumia, ikifika saa 1 naondoka. Na siku nyingine huwa narudi saa 8 mchana, ile za usiku huwa natumia vizuri na ile ya saa 9. Na kuna siku nyingine na dabo kuanzia asubuhi mpaka usiku, kwa ile ya saa 9 nakuwa situmii. Natumia tu zile za asubuhi na za usiku. Na za usiku ile ya saa 2 nachanganya na ile natumia kwa sababu tunatoka saa 4 usiku. Baada ya kutumia hizo dawa ndo changamoto nilikuwa naipata hiyo.
Changamoto hutumii dawa
Situmii dawa kwa wakati.
kwa maelekezo uliopewa, ndio maana yake. Unaitumia kutokana na unavyoona wewe kwako inafaa.
Mradi nitumie, kwa hiyo ikanilazimu nitumie hivyo.
Faida ipi umeipata kwa wiki mbili, hata kama matumizi yako ya dawa unayojua mwenyewe? Ni faida gani unaipata na unahisi ni hasara gani umeipata?
Hasara sijapata, ila faida mwili wangu yaani sasa hivi naukuta ni mwepesi, alafu ile kulala silali, yaani silali mara kwa mara, ilikuwa na usingizi. Alafu nakula sana nikitumia hizo dawa, tofauti na zamani.
Unakula Na chakula kipo au unakula sana? Lakini unafanya kazi, chakula kipo.
Chakula kipo.
Chakula kipo. Wa. Kazi yako ya kufuuza madawa umeanza miaka mingapi? Una muda nayo gani?
Miaka tangu 2000 na miaka kama 7 au 6, 2016.
7 au 6. Na maji unakunywa kiasi gani? Au ndio na muda wa kunywa maji kwako sio rafiki?
Hapana, maji na huwa nakunywa
Unakunywa kiasi gani?
lita 2,
Lita 2. Una kilo ngapi?
maana zile chupa 2 namalizaga kwa siku nikiwa kazini.
Una kilo ngapi? Una kilo ngapi?
Kilo sasa hivi sijapima, tangu nilipima mwezi ule nilienda hospitali.
Na ofisini kwenu hakuna birika la kuchemsha nini au hamruhusiwi kuchemsha?
Haturuhusiwi kuona kitu chochote, hamna.
Na kuruhusiwi kwenda na kitu.
Chochote zaidi ya simu basi.
Ungetumia dawa vizuri ungepona mapema sana, maana na kutumia ulivyokueleza uko wiki. Sasa utafanyaje? Kalitafakari vizuri, baada ya kuona kipimo chako unaweza ukaona njia nzuri ya kufanya ni ipi. Lakini tuko wiki, na kumfikisha mtu wiki kwa HIV kazi kubwa sana na ni mafanikio makubwa sana. Sema changamoto ndio hiyo ambayo uliokuwa nayo ya kutotumia dawa kwa wakati na kwa jinsi ilivyopangwa. Chukua kipimo upige picha.